Ukitaka dua zako ziende, ukitaka ufanikiwe sana, kazi kidogo baraka nyingi. Ukitaka uwashe nuru ya macho watu wakupende, ukitaka ujenge nyumba zaidi ya moja, ukitaka ndoa yako iwe na utulivu, ukitaka uhalalishiwe baraka katika fulu ya maisha yako yote, fasili rahimi, unga koo, penda ndugu zako, jali ndugu zako, saidia ndugu zako, watafute ndugu zako walipo, na usikose hata kuwajulia salamu kama huwezi kuwafikia. Na ukiwa na chochote japo kidogo wape ndugu. Likitokea jambo la ndugu, uwe mstari wa mbele kwa haraka sana. Fulani ana harusi yake, usidharau. Hawa nazo harusi wanachangisha ukoo mzima, nenda katoe mchango wako. Huna mchango, peleka nguvu zako, peleka maarifa yako, kwa sababu ni ndugu zako. Awe mtoto wa mjomba, awe mtoto wa shangazi, awe mjukuu wa babu, awe sijui shemeji yake na nani, miidamu wana nasabu na wewe, hata wasiwe Waislamu, wewe nenda. Jitoe sana katika mambo ya ndugu. Na nikuambieni ukweli usiopingika, watu wengi wamepoteza maisha, wamefuta nuru ya maisha kwa kukorofishana na ndugu. Tena kuna laana maalumu inakuja pale watu wa tumbo moja wanapokinzana, wanapogombana. Na kuna watu watatu, kila siku ya Alhamisi maombi yanapandishwa kwenda mbinguni, sala zinapandishwa, hija zinapandishwa, sadaka zinapandishwa, ila watu watatu dua zao Mungu anaweka mgomo ngumu, hazikubaliwi wala hazinyanyuliwi kuelekea mbinguni. Alama ya watu wema inafutwa usoni mwao. Watu hawa mmoja wao akifa katika watu watatu hawa anakwenda motoni. Miongoni mwa watu watatu ni yule mtu ambaye hajara akhihi fauka thalathata ayyam, alomhama ndugu yake siku tatu. Hii ni hadithi ya Mtume, hata katika Muntakhabu imo jamani. Mtu alomhama ndugu yake kwa kusema zimefika siku tatu hawazungumzi, na wakaambiana kabisa, shekhe hapo ulipofika, brother hapo ulipofika, kaka hapo ulipofika, mjomba hapo ulipofika, mimi na wewe tusizikane, na ukija kwenye maiti yangu nitasimama siku hiyo. Tena mwingine akatia nadhiri, mimi wallahi naye kanadhiri, siku nikiongea na wewe nife siku hiyo, na Mungu aniharimishie pepo yake. Na mtu akapelekewa walimu wazuri, nadhiri hiyo vunja, ndugu sio wa kugombana naye tena, mmetoka tumbo moja. Mtu anasema mimi wallahi sisuluhishiki, wamekuja mashehe wengi, tumia aya za Maka na za Madina, hata kama za dhaifu zipo, lakini huyu mimi sisemi naye. Watu wanaogombana, Mtume anasema atakayeunganisha kwa kheri ule ukoo wake, amekukwaza shemeji yako, umegombana na kaka yako, inauma, ukaenda kupatana naye kwa maksudi, ile kuunganisha ukoo, ule ukoo unakuombea dua Mwenyezi Mungu zake na kheri zake na riziki zake na neema zake, kwa kuunganisha ukoo. Kwa nini usikubali kudhalilika ili mambo yako yaende? Kwa nini mtu akukwamishie mambo yake? Mungu ndo kaweka hivyo, na jambo hili kalichukulia ni zito, ni kubwa sana. Kinyume chake, Mtume anasema atakayekata ukoo, ule ukoo unaomba dua na dua yake inakuwa makabuli. Mwenyezi Mungu akunyime fadhila zake, Mwenyezi Mungu akunyime rehema zake, Mungu akupe mitihani kama ulivyoukata ukoo, na utaombewa dua na mashehe wote, ufanikiwi maisha kwa sababu umekata ndugu zako mpaka uungane nao. Mpaka sheria inasema hata wale ndugu zako usiwatenge kwa sababu ya wewe na wao dini ni tofauti. Miidamu umezaliwa na wao, kile kinachostahiki kuwafanyia wema, fasahibuhuma fi dunya maarufa, andamana nao kwa wema. Lakini mtu kagombana na shangazi, sio shangazi, tumegombana sisi na wazazi wetu. Yule mzazi anayekuzaa yule ndo anayefungua kabisa maisha, lakini kuna mtu hasemi na mama yake, Kisa wanagombania nyumba yao ya urithi. Mtu anamwambia kabisa mama yake, katafute pa kukaa, hii nyumba ya baba yangu nitakuua. Na yule mama naye anasema hii nyumba ya mume wangu. Mtu anamtoa mama yake hivi hivi. Tena vijana wa leo wamefikia hatua kuwatuhumu wazee wao ni wachawi. Anakwenda kwa mganga na mke wake anamfitini, ambia anaokuroga ni mama yako, na maneno haya anayaamini na anamtenga mama yake. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuhusia Muadhi, ambia ewe Muadhi, usikubali kuwaasi wazazi wako wawili, hata wawe makafiri. Ikibidi tengana na mali yako yote na familia yako yote. Leo uko tayari kutengana na mama yako, uungane na familia yako, mke wako. Halafu sasa hata wazee ukiwasaidia, ukiwakirimu, unasema mimi nawasaidia wazee, lakini watoto wako huwasaidii, ni wajibu kwako. Kwa hiyo mambo yakiwa magumu huwasaidii tena wazee. Wazee sio wa kusaidiwa, wazee ni wa kuchanganywa na ile familia yako. Ndugu yangu Muislamu, yuko sahaba mmoja anaitwa Uwaisu Karni. Huyu ni sahaba wa Mtume, ukitaka muite tabiina, ukitaka muite sahaba, sifa zote hizo anazo. Uwesu ni mtu mkubwa. Alimwandikia barua Bwana Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, mama yangu ni mgonjwa na mimi nataka nije nikuone ili na mimi niingie katika orodha ya maswahaba. Sahaba ni mtu ambaye amemuona Mtume kisha akamwamini. Sasa unanishaurije, nije nikuone nipate suhuba au nimuuguze mama? Mtume akamwambia fajahida ala ummik, endelea mwanangu kumtetea mama yako. Kosa hiki cheo cha masahaba, hilo ni kubwa kuliko hata ungekuwa sahaba. Uwaisu akamwaguza mama yake, mara mama yake akafa siku ya Jumatano, akamzika. Alipomzika akaja siku hiyo hiyo mbio.